Wanasema wanazengwa ya kwamba usirembe mwandiko kwenye barua ya msiba. Yaani wanasema kwamba unapoandika barua ya msiba basi usirembe mwandiko, sababu taarifa ya msiba haina haja ya wewe kuanza kuremba remba mwandiko. Na kuna ambao wanasema kwamba watumishi wa Mungu ya kwamba imefika wakati sasa ya mti wenye kijani, wenye majani mabichi kupukutisha majani yake. Umefika wakati sasa kwamba mti wenye majani mabichi umefika wakati wa kupukutisha majani yake. Tumeshuhudia Marekani amesema, wananchi wangu chonde chonde, ondokeni huko Moscow, ondokeni. Huyo ni Marekani. Tukasikia pia wafuata upepo, wafuata mkumbo, wengine wa nyuma geuka kwangu pakavu tia mchuzi, na wao wakasema hapana, jamani wananchi wetu ondokeni nchini Urusi haraka iwezekanavyo. Lakini pia tumesikia kwamba Putin, mtata huyu jasusi wa zamani, mbaba wa kivita ambaye ameshindikana, ambaye anaitetemesha dunia, ambaye anapambana vibaya mno kulinda kile ambaye ni chake, amesema kwamba mashoga wote, yani shoga yoyote ambaye yuko ndani ya Moscow aondoke haraka sana, mashoga waondoke haraka sana, kwa sababu amesema shoga yoyote aondoke, asibebe hata kiatu. Ametoa amri hiyo Putin kwamba shoga yote aondoke, asibebe hata kiatu, asibebe kitu hata kimoja, aondoke. Sasa taarifa zimekuja kwa kumbuka, Urusi ni taifa ambalo lipo kinyume na mashoga. Urusi wao hawaruhusu ushoga. Ushoga upo Ukraine, ushoga uko Ulaya. Yaani vita ambavyo viko sasa hivi ni vita kati ya Urusi na mashoga. Sababu kumbuka Marekani ndio kwenye mashoga kwenyewe huko. Umoja wa Ulaya mashoga yamejaa. Lakini Urusi ushoga ni marufuku. Urusi ushoga ni marufuku. Sasa amesema kwamba mashoga yoyote ndani ya viungo vya Moscow, mtoto ambaye ni shoga yoyote yule aondoke bila kubeba viatu, aondoke bila kubeba nguo, aondoke haraka mapema sana, sababu hawataki mashoga, hawatakiwi ndani ya Urusi hata kidogo, hata kidogo. Huyo ni Vladimir Putin, mbaba wa kivita, mtata huyu, jasusi wa KGB wa zamani huko Ulaya Mashariki, hususan Ujerumani, ambaye alifunga ndoa na mke wake wa kwanza mwaka 1983 na kuachana naye mwaka 1900 na mwaka 2013. Sasa anaishi, unajua mtu mwenye malengo makubwa, mtu mwenye ndoto kubwa, mtu mwenye uchu wa kutaka kufanya makubwa katika hii dunia hawezi kuishi na mwanamke. Mnafahamu hilo? Watu wengi hamjui. Mtu yoyote, mwanaume yoyote mwenye malengo makubwa, mwenye ndoto kubwa katika dunia huwa mara nyingi hawataki kuishi na mwanamke. Albert Einstein kipindi anaenda kufanya utafiti wake alimwambia mke wake, naomba nikupe talaka sababu ninakwenda kufanya mambo makubwa, naomba nikupe talaka. Albert Einstein alimpa talaka mke wake ili aende akapata utulivu. Vladimir Putin hana mwanamke, hana mke mpaka sasa hivi, hana mke. Mke wake aliachana naye mwaka 2013. Lengo kubwa ni kupata utulivu na kufanya makubwa katika ulimwengu. Lakini pia ili mwanaume afanikiwe zaidi anahitaji kuwa na mwanamke. Lakini pia mwanaume akiongozana na mwanamke katika mambo makubwa, mwanamume anakuwa dhaifu. Na ndio maana Putin yuko peke yake, yuko peke yake, peke yake anapambana, anawanyoosha manyang'au kwanza, mambo ya mwanamke ni baadaye. Anawanyoosha kwanza manyang'au ambao manyang'au hawa wameisumbua dunia, na manyang'au hawa wameisumbua dunia. NATO ni kikundi cha gaidi. NATO hawatofauti, NATO ni kundi la magaidi. NATO wametumika sana, wametumika mno NATO kuharibu, kuleta mtafaruko mahala sehemu nyingi za ulimwenguni. NATO, CIA kulingana na Urusi, CIA ni kundi la kigaidi vile vile, sababu Urusi CIA ametumika katika kuua viongozi wengi sana ulimwenguni kote. Kwa hiyo NATO, CIA wote hawa ni manyang'au ambao wametumika kwa namna moja ama nyingine maeneo tofauti tofauti duniani kuhatarisha ama kusababisha maandamano, mitafaruko, migogoro ya kiuchumi na kisiasa. Migogoro mingi ulimwenguni imesababishwa na Marekani, na huo ndio ukweli ambao watu wengi hawataki kusikia. Migogoro mingi ulimwenguni umesababishwa na Marekani. Angalia kinachoendelea hapo. Angalia Iraki ya leo. Iraki ya leo iko wapi? Iraki ya leo imekufa. Iraki ya leo haina maana tena. Iraki ya leo haitamaniki. Iraki ya leo haitamaniki, kama imekuwa ni lango la walanguzi. Angalia Syria. Syria iko wapi? Syria imeisha. Imebaki vumbi tu na jua kali. Hali ni mbaya, hakuna kitu nchini Syria. Angalia leo mgogoro wa Palestina na Israeli. Palestina na Israeli mpaka leo wanamalizana, wanauana wao wao kwa wao kama mbwa koko.
Angalia Mashariki ya Kati, angalia huko Oman, angalia Afghanistan, njoo huko Afrika Libya, nenda Afrika Magharibi, nenda duniani kote, migogoro mingi anaisababisha ama inafadhiliwa na Marekani. Kwa hiyo kuna ndugu yangu mmoja amesema kwamba nyie acheni kupiga kelele. Ndugu yetu mmoja anasema nyie acheni kupiga kelele kwa sababu Urusi ameshindwa vita. Urusi vita haviwezi. Urusi vita hata viweza na haviwezi sababu haiwezekani. Haiwezekani Urusi yeye akashindwa vita na kataifa kadogo kama Ukraine. Na ni kweli Urusi ameshindwa vita kama unavyoongea. Urusi hajiwezi kama unavyoongea, ni kweli, kwa sababu Urusi taifa kubwa la pili kwa ubora au kwa nguvu kijeshi ulimwenguni, lakini ameshindwa kukapia kanchi kadogo kama Ukraine kana msumbua. Mtu mmoja amesema tunapiga kelele, nyie mnapiga kelele kwa sababu hamjui mlilisemalo, kwa sababu Urusi ameshindwa vita, anashindwaje kupiga kanchi kadogo kama Ukraine? Ni kweli mawazo mazuri, lakini sema wazo kwamba nishasema na narudia tena kusema kwamba vita hivi sio kati ya Urusi na Ukraine. Watu wengi hawajui vita hivi sio kati ya Urusi na vita hivi ni kati ya Urusi na Marekani. Vita hivi ni kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya. Vita hivi ni kati ya Urusi na Canada, kati ya Urusi na Ufaransa, kati ya Urusi na Uingereza, kati ya Urusi na Ujerumani, kati ya Urusi na Australia. Ni vita kati ya Urusi na NATO. Ni vita kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya. Kwa Ukraine ni uwanja tu unatumika. Ukraine ni battlefield. Ukraine ni sehemu tu ambayo inatumia kwa ajili ya vita, lakini vita hivi sio kati ya Urusi na Ukraine. Ni vita kati ya Urusi na Marekani, kwa sababu msababishi mkubwa, mfadhili mkubwa wa hivi vita ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa hawafahamu, wanafikiri Urusi anapambana na mataifa zaidi ya 40. Urusi yuko vitani na mataifa zaidi ya 40, lakini watu hawaelewi, wanafikiri kwamba eti Urusi anapigana na Ukraine. Na ndio maana ukiangalia watu wengi ambao wako vitani sasa nchini Ukraine, wajeshi wengi ambao sasa hivi wako vitani sio wajeshi wa Ukraine, ni mamluki wamejaa. Kuna mamluki wengi sana kutoka mataifa zaidi ya 40 duniani wamekwenda kupambana na vita kumsaidia Zelensky. Kuna mamluki zaidi ya 40,000 wamekwenda kumsaidia Zelensky ndani ya Ukraine. Kwa hiyo ni vita kati ya Urusi na Marekani, sababu Marekani ndio mfadhili mkubwa, na ndio maana Marekani kila siku anatoa hela, kila siku anatoa pesa, kila siku anatoa package, kila siku anatoa mitambo, si HIMARS, si ATACMS, si silaha, mabomu, mandege, kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule ndani ya Ukraine wapo mamluki wengi. Ndani ya Ukraine kuna wanajeshi kutoka Marekani, ndani ya Ukraine kuna wanajeshi kutoka Poland, ndani ya Ukraine kuna wanajeshi kutoka Uingereza, ndani ya Ukraine kuna wanajeshi kutoka Ufaransa, kuna wanajeshi kutoka Ujerumani, kuna wanajeshi kutoka Romania, si yuko Armenia. Wako wanajeshi kutoka mataifa tofauti tofauti ndani ya Ukraine ambao wanatumika ama wanapambana kwa upande wa Ukraine dhidi ya Urusi. Kwa hiyo hivi vita sio vita kati ya Ukraine na Urusi. Ukraine hawezi, kama ulivyosema, Ukraine taifa dogo, ndio taifa dogo sababu hawezi. Ukraine hawezi shindana na Urusi. Ukiangalia kwa upande wa uwezo wa nchi, uchumi wa nchi wa Ukraine na Urusi, Ukraine ameachwa. Ukiangalia ubora wa jeshi la Ukraine na Urusi, Ukraine ameachwa. Ukiangalia usasa wa silaha za kivita, Ukraine ameachwa. Ukiangalia wingi wa vifaru, Urusi ana vifaru zaidi ya 30. Ukraine ana vifaru vingapi? Ana vifaru sijui 2000 na vimeisha. Ukiangalia kwa hiyo upande wa ujasusi, Ukraine ameachwa. Kwa hiyo sio vita kati ya Urusi na Ukraine. Ni vita kati ya Urusi na kibaraka wa Marekani, kwa sababu Marekani ndio anayemsaidia. Kwa hiyo ile Ukraine inatumika kama ni battlefield. Kama ni battlefield kwa ajili ya kunyoosha, sababu kama ilivyokuwa Syria, kama ilivyokuwa Kosovo miaka hiyo, kama ilivyokuwa Poland mwaka 1939. Poland itumika kama ni sehemu ya uwanja wa vita. Kama ilivyokuwa nini nje Sarajevo, Serbia mwaka 1919. Kwa hiyo Ukraine is just a battlefield, kwamba ule ni uwanja ambao wakubwa wanaotumia kwa ajili ya kuonyesha kuvimbishiana. Kuvimbishana ni kuvimbiana. Kwa hiyo ni battlefield ambapo Marekani anatumia uwanja huo wa Ukraine kama sehemu yake yeye ya kutangaza silaha zake, kama sehemu yake yeye ya kupima uwezo wa silaha zake, kama sehemu yake yeye ya kumdhoofisha Urusi. Kwa hiyo Marekani anaamini kwamba kupitia Ukraine ataidhoofisha Urusi, na Urusi anaamini kwamba kupitia Ukraine ataidhoofisha Marekani. Kwa wakubwa wananyooshana, lakini sio kwao, kwa sababu ni ngumu sana. Vita havitakaa vipiganiwe nchini Urusi. Hiyo fahamu.
Vita havitakaa vipiganiwe nchini Urusi na vita havitakaa vipiganiwe nchini Marekani. Vita vitapiganiwa huku kwetu huku kwa kina Ngurumbembe huku kwetu huku, hivi vinchi vidogo vidogo ndio vita. Yani vita, yani Marekani hawezi kupigana vita nchini kwake, na Urusi vile vile hawezi kupigana vita nchini kwake. Unataka kujaribu mfuate pale Moscow. Unataka kujaribu mfuate pale. Kwa hiyo ni vita kati ya Ukraine, kati ya Urusi na Marekani. Sio Urusi na Ukraine, sababu mfadhili mkubwa wa hivi vita ni Marekani. Jeshi ni Marekani, chakula wanatoka Marekani, silaha wanatoka Marekani, pesa za kuwalipa wanajeshi kutoka Marekani. Kwamba asilimia kubwa yanaye support vita ni Marekani. Ndio maana bunge la Marekani, Congress, walitenga bilioni 40 kwa ajili ya kusaidia Ukraine. Kwa Ukraine ni taifa dogo, Urusi ameshindwa vita. Ni kweli ni taifa dogo, lakini anayemsaidia Ukraine ni nani? Ukraine hana uwezo wa kupambana na Urusi, hana uwezo hata kidogo. Anayemsaidia pale ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Bila hivyo Ukraine ingechukua wiki 3 tu. Vita vya Urusi na Ukraine vilisha wiki ya 3. Vita vya Urusi na Ukraine vilisha wiki ya 3. Zaidi ya hapo Urusi anapambana na Marekani. Yaani sasa hivi Zelensky ni kibaraka tu yuko pale. Yaani Zelensky ni kibaraka tu yuko, lakini yeye yuko pale kama kibaraka, kama urembo tu, kama urembo amewekwa pale. Lakini in real sense, deep down on the ground, ambaye yupo kwenye battlefield, ambaye anapambana na Urusi sio Zelensky tena, ni Marekani. Yaani Zelensky pale yeye ni kini macho, yupo kama kini macho hivi, amewekwa pale, amepachikwa kama simba ya kuchora ama joka la kibisa. Lakini in the real sense, deep down on the ground, ambaye yuko vitani ni Marekani na Urusi, ndio wanapigana nao. Marekani, Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi. Sababu Zelensky ni nchi gani? Zelensky ni nani? Zelensky hana uwezo wote yule. Ni mgeni mwenye mambo ya kivita, hana chochote, hana uchumi, hana chakula, hana chochote. Na vita ni uchumi. Isipokuwa Zelensky yeye anaungwa mkono na kusapotiwa na Marekani, sababu Marekani ana maslahi ndani ya Urusi, ndani ya Ukraine. Na ni hatari zaidi endapo Urusi atachukua majimbo zaidi ya 4, ni hatari zaidi. Na ni hatari zaidi endapo Urusi atashinda vita, ni hatari zaidi. Kwa Marekani anajua wazi kwamba Urusi akishinda vita vya Ukraine, Umoja wa Ulaya umekwisha. Urusi akishinda vita dhidi ya Ukraine, akachukua maeneo zaidi, akachukua yote maeneo. Sasa hivi kachukua Zaporizhia, kachukua Kherson, kachukua Donetsk, kachukua Luhansk. Sasa hivi anachukua Kharkiv, anataka airudishe Kharkiv. Akichukua majimbo yote hayo matano, akishinda vita ya Urusi, maana Umoja wa Ulaya yuko hatarini na Marekani naye yuko hatarini. Kwa hivi vita watu wengi walikuwa hawajui. Vita sio Urusi na Ukraine. Urusi na Ukraine vita vilishaisha zamani sana. Sasa hivi ni vita kati ya Marekani na Urusi. Ni wazi kwamba ndio taifa dogo, hawajiwezi kiuchumi na nini. Maana watu wanasema oh, Urusi kashinda vita, hamna kitu pale. Jamani, vita sio kutafuna karanga. Maana nikasema mwanzo kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia ni hatari mno. Ni hatari mno. Na umefika wakati sasa, kama nilivyosema mwanzo, umefika wakati sasa kwamba mti wenye matunda, mti wenye matunda, mti wenye matunda sasa unapukutisha majani yake. Umefika wakati sasa kama mti wenye majani mabichi, mti wenye majani mabichi unapukutisha majani yake. Maana ni kwamba funika kombe mwanadamu apite. Kama huwezi basi simama uone cha mtema kuni, uone ilikuwaje. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba sasa hivi watu wanafikiri wa Ukraine sio Urusi na Ukraine, ni Urusi na Marekani. Na ndio maana matamko yote yanatoa Marekani, muongozo wote wa kivita anatoa Marekani. Yaani game changer ya vita hivi kila siku ni Marekani. Ukisikia Marekani kaongea hivi, wewe unasikia Zelensky anaongea kitu. Zelensky analia tu. Zelensky anaomba msaada tu. Zelensky haongei chochote, maana yeye ni kopo tu la chooni. Zelensky haongei chochote. Zelensky analia na kuomba msaada tu. Naomba msaada, naomba mnisaidie. Naomba, lakini Zelensky kama Zelensky hana uwezo tena wa kupambana na Urusi, sababu vita ni uchumi, hana uchumi huo. Kwa anayemsaidia Zelensky mpaka sasa hivi Zelensky yupo hai, amesimama, ana kiburi, ana jeuri, ni Marekani anayemsaidia. Ndio maana kila wiki Marekani anatoa pesa. Kila wiki Marekani anatoa silaha kila wiki. Kwa mtu ambaye amesimama pale ni Urusi na Marekani, sio Zelensky tena. Zelensky mtoeni. Yule ni joka tu la kibisa, ni simba tu wa kuchora ama ni jogoo sio wika. Kwa hiyo mtoeni pale Zelensky. Ni vita kati ya Urusi na Marekani. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado mambo yamekuwa ni tofauti, lakini Urusi anapambana kukomboa tena mji wa Kharkiv. Mji wa Kharkiv ambao ulichukuliwa na Ukraine sasa hivi unakombolewa kwenda upande wa Urusi.